Ya Wahandisi Tanzania, kwa kifupi huwa tunaita Institution of Engineers of Tanzania IET, ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imesajiliwa chini ya sheria ya asasi za kijamii na ilianzishwa kwa madhumuni makuu ya kukuza ubora wa uhandisi na matumizi ya sayansi na teknolojia kwa kuwakilisha na kujadili masuala mbalimbali ya kiuhandisi ndani na nje ya nchi ili kuongeza tija katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuhandisi. Madhumuni ama malengo haya yanatekelezwa na wanachama wote ambao ni wahandisi kwa njia shirikishi kwa kupitia vitengo vyetu mbalimbali vikiwemo tuna kitengo cha wahandisi wanawake ambao tunakiita Women Chapter, kuna kitengo cha wahandisi wanajeshi tunaita Military Chapter, kuna kitengo cha wanafunzi Students Chapter, na kuna kitengo cha mafundi kwa sasa hivi ambao ni ma technicians. Pamoja na vitengo hivi vile vile taasisi inatekeleza majukumu yake kwa kupitia matawi yake yaliyoko mikoani, mikoa mbalimbali takriban mikoa 16 nchini, ili kuwafikia walengwa wetu kwa urahisi. Taasisi pia inashirikiana kwa ukaribu sana na taasisi mbalimbali hapa nchini zikiwemo Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB, that is Engineers Registration Board, Chama cha Wahandisi Washauri Tanzania ambayo ni Association of Consultants Engineers Tanzania, na vile vile kikanda na kimataifa. Taasisi ni mwanachama wa taasisi za kihandisi zikiwemo Shirikisho la Taasisi za Kihandisi la Afrika Mashariki, yani East Africa Federation of Engineering Organization ambayo tunaita kama ni EAFEO. Vile vile Shirikisho la Taasisi za Kihandisi Afrika ambalo ni Federation of African Engineering Organization, na pia ni mwanachama wa Shirikisho la Taasisi za Kihandisi la Dunia ambalo tunaliita ni World Federation of Engineering Organization. Hivyo basi kwa mwaka huu ambayo tarehe 4 ambayo ni kesho siku ya Jumamosi, Taasisi ya Wahandisi Tanzania ikishirikiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB pamoja na Chama cha Wahandisi Washauri Tanzania ASET zinaungana na taasisi hizi nyingine zote nilizozitaja kwa kupitia hayo nani hizo shirikisho la za taasisi za kihandisi katika kuadhimisha siku ya uhandisi kwa maendeleo endelevu duniani. Labda tu nirudi kidogo kuangalia chimbuko lake, ni kwamba mwaka 2015 nchi zilizo wanachama Umoja wa Mataifa zilikubaliana ajenda ya maendeleo endelevu na zikaja na malengo 17, mojawapo ikiwepo kuondoa njaa kabisa, kwamba no hunger, ama kuondoa umaskini duniani na nyinginezo. Malengo haya ni 17. Na ukiangalia yale malengo kwa ujumla yake unakuta kwamba yanawiana. Yaani ukitekeleza lengo moja linasaidia kuinua lengo lingine. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi, utekelezaji wa malengo yale yanahitaji mikakati ambayo inahusisha uhandisi zaidi. Hivyo basi ilitokea kwamba tarehe 25 Novemba 2019, kutokana na pendekezo la shirikisho la taasisi ya kihandisi duniani, that is the World Federation of Engineering Organization, shirika la Umoja wa Mataifa, yani United Nations Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO, ilipitisha na kutangaza tarehe 4 Machi ya kila mwaka kuwa siku ya uhandisi duniani kwa maendeleo endelevu, yani World Engineering Day for Sustainable Development, ambapo wadau wote wa sekta ya uhandisi duniani wanaadhimisha siku hii. Madhumuni ya siku hii hasa ni kutoa fursa ya kutambua na kuthamini mchango wa uhandisi Na watekelezaji wa kazi za kiuhandisi wakiwemo wahandisi na mafundi, kwa sababu kazi za kihandisi huwa zinafanywa, unakuta kwamba lazima kuwe na mhandisi akishirikiana na engineer, technician pamoja na artisan. Actually kuna kuaga na uwiano kwamba engineer moja lazima awe na mafundi watano pamoja na maartisan 25. Kwa hiyo ni siku kweli ya kutambua na kuthamini mchango wa watu hawa katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Na vile vile dhumuni lingine ni kuboresha uelewa wa umma kuhusu jinsi uhandisi na teknolojia vilivyo na umuhimu kwa maisha yetu ya kila siku katika ulimwengu wetu wa sasa. Kwani ukiangalia uhandisi ni kama maisha ya kila siku. Unaamka ni uhandisi mpaka inafika jioni unajikuta kwamba unatumia uhandisi. Hata hapa tulipo vitu ambavyo vinatumika kwa nani mkubwa zaidi hapa ni za kiuhandisi. Lakini vile vile ni fursa ya kuhamasisha na kuhimiza vijana wa kike pamoja na wa kiume wote ambao hawa ndio taifa la kesho kuingia kwenye uhandisi ili kuhakikisha utekelezaji endelevu wa malengo ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals, kwa miaka mingi ya mbele na vizazi vijavyo. Kwa sababu utakuta watu walioko hapa umri unakwenda, ili kuweza kuendelea tunahitaji vijana waweze kuteka nani kazi hizi na kufanya kuwe na mwendelezo. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni tunaita Engineering Innovation for a More Resilient World, that is, ambaye ni ubunifu wa uhandisi kwa ulimwengu unaostahimili zaidi. Hii ni kuzingatia kuwa leo dunia ipo kwenye zama za utandawazi ya karne ya 21 na tunaishi kwenye uchumi na jamii zinazoendeshwa kwa nguvu ya teknolojia ambayo maendeleo yake ni makubwa na ya kasi na yanachochewa zaidi na mapinduzi ya kidijitali na unaandamana na ubunifu wa kisayansi. Na matumizi yake ni ya lazima ili kuleta tija katika uzalishaji wa bidhaa, utoaji wa huduma na uendeshaji wa mifumo. Kwa kuzingatia hayo basi, tunapaswa kufahamu kuwa utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya kukuza uchumi kwa maendeleo endelevu hayategemei tu ujuzi na maarifa katika sayansi, teknolojia ama uhandisi, bali pia kwa kiasi kikubwa sana yanategemea ubunifu wa kisayansi. Hivyo basi, maadhimisho haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 200 kutoka taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Taasisi zitakazoshiriki zitapata fursa ya kuonyesha ubunifu, yani hiyo innovation, katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati inayoendelea hapa nchini na kazi mbalimbali za kiuhandisi. Pamoja na washiriki hao ambao watapata fursa ya kuzungumzia yale wanayofanya kwenye miradi yao, pia tumewaalika wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo ili waweze kuonyesha uwezo wa ubunifu wao katika ngazi za masomo na vile vile kuona na kujifunza yale yanayofanyika kwenye miradi ya kitaifa ya kimkakati. Hii ni fursa ya pekee kwa umma vile vile kwa Watanzania kujua nini wahandisi na mafundi wanafanya kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu na vile vile kama dunia nzima kwa ujumla. Hivyo basi tunawakaribisha Watanzania wote katika maadhimisho haya ya siku hii muhimu duniani ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 4 Machi tarehe 4 Machi, na mwaka huu itafanyika katika ukumbi wa Karimjee hapa Dar es Salaam.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.